Ladack Chasambi ameonekana yuko bora sana.
Chasambi sio mechi hii tu, ni mechi nyingi yuko bora, ila kinachomsumbua ni ule uzoefu wa kucheza mechi kubwa. Mfano kama ile mechi tuliocheza Dar es Salaam, tuliocheza juzi Benjamin Mkapa, angebidi acheze, lakini sasa kutokana na uzoefu bado hajafikia level ya uzoefu. Ni mchezaji ambaye anacheza katika level ya kawaida ya ligi, kwenye ligi atasumbua, lakini ukimpa mechi kubwa kama ile ya juzi ambayo inahitaji kwamba mpira mpaka filimbi mpaka ipigwe ndio mpira uishe, hataweza. Kwa sababu ya juzi imetoa kituko. Imechezeshwa dakika 90, dakika 7 za nyongeza, zikaongeza dakika 1 na sekunde 22 ndio goli likaingia pale. Maana yake nini? Zile sekunde goli lisingeingia, zingeenda mpaka sekunde 20 ama ingeenda dakika 10 mpaka goli liingie. Ndio zana inayokuja ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela na mambo mengi. Utaki utafungwa, unataka utafungwa. Ndio hicho kilichofanyika siku ile. Na ndio mambo Simba ambayo anafanya sasa hivi. Sisi tunaangalia sasa hivi ushindi. Hatuangalie mambo mengi. Ndio maana leo umeona hapo Simba inaonekana anacheza vibaya lakini imeshinda. Simba kama inaenda haiendi, ndio inaondoka hivyo. Inaenda haiendi, inaondoka. Na tukiangalia timu ambayo inakuwa kama inafanya ujenzi kwa ajili ya kusajili, Simba ndio inafanya vizuri. Yaani ukileta Simba na Yanga unaweza kuangalia inayofanya ujenzi ni Yanga, sio Simba.
Sasa mtani wenu kesho anarudi yeye sasa hapa hapa amewafuata na ndo anakuja kesho hapa sasa.
Ule ulikuwa wivu. Yeye baada ya kuonekana Simba anafanya vizuri akiwa KMC, naye akaona aje KMC. Yaani ni ile mtu ambaye anajua kwa sababu nimeenda kutafutia Kariakoo naye akatafutia Kariakoo. Kumbe ungeenda hata Magara ungepata hela. Kwa hiyo naona aje, mwache aje hapa. Yatakao mkuta yeye mwenyewe anajua yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Sisi ndo katufuata, hatukumfuata yeye. Mwache aje. Na ajui hapa kuna kitu gani tunafanya mpaka tunashinda.
Uwanja mmeutengeneza?
Si mchungaji yupo. Sasa wao mchungaji wanaye. Yanga wana mchungaji, kwa hiyo watapata tabu sana. Dube kaombea kwa mtu mmoja mmoja, mimi naongea general. Mimi naongea mpaka mimi nawabariki mpaka wanachama, washabiki, general kwa ujumla na viongozi wote na wachezaji. Sasa yeye anaombea mtu mmoja mmoja, mimi naombea timu nzima. Kwa hiyo kama Yanga wanakuja hapa tuje tukalaumiana. Na mimi kesho saa 2 napita hapa kama kawaida.
Bwana, sasa tuambie ratiba inayofuata mnakwenda Kaitaba, miongoni mwa maeneo ambayo Simba amekuwa hawi salama sana ni kanda ya Ziwa, hasa Kaitaba. Mchezo na Kagera Sugar, then mtarudi Dar es Salaam Tanzania. Bila shaka mtakwenda kwa Singida na mambo mengine yanaendelea huko mbele. Kwa ratiba ilivyokaa Kaitaba, unaona wapi Simba yako?
Kama ulivyoona Mashujaa alivyofungwa kwao. Ninyi Tanzania nyinyi je, kumbukumbu hamna. Mashujaa akafungwa dakika za nini? Sijanyongeza.
Za Mwarabu, dakika za Mwarabu.
Ya, na yeye atafungwa dakika hizo za nyongeza. Yaani sisi tuna design yetu, tumekuja na design ya tofauti na watu wengine. Dakika 90 ukitizungua sisi tunakutana na wewe dakika za nyongeza. Na sio yeye tu, wamefungwa wengi dakika za nyongeza. Tumemfunga jamaa kwao Mashujaa, na juzi umeona Mwarabu tumemfunga, hata yeye huyo hapa atafungwa dakika za nyongeza.
Hata yeye.
Hata yeye atafungwa dakika za nyongeza. Sisi kuna mwendo tunaenda nao ambao hata nyinyi waandishi wa habari mnashindwa kutuelewa. Ndio mwendo tunaenda nao mpaka finali. Finali ya kombe la shirikisho na bingwa wa NBC. Tunaenda na design hii, tunaeleweka kama hatueleweki. Wewe Simba unaielewa kwani? Simba haieleweki. Lakini ndio inashinda hivyo. Ndio inaondoka hivyo. Leo waliocheza ni Simba B. Kuna watu wanakaa benchi hawajawahi kucheza, leo ndo wanacheza na timu imepata ushindi. Maana yake Simba haieleweki. Hata ukiambiwa taja first 11 ya Simba, huwezi kuitaja. Maana ni timu ambayo haieleweki kwamba je, leo anaanza nani? Ndio Yanga wanapata wakati mgumu hapo.
Yanga.
Ya, kwamba Simba tukisema kwamba tuibane kwa njia hii tunaikosesha kwa sababu gani? Wao wanajua kwamba Simba labda namba moja, wanajua namba moja kwamba ni Mgine. Simeelewa? Namba 2 ataenda labda Shabalala. Leo wamemkuta Valentine Naum. Kule wamemkuta Kijiri. Tayari washafeli.